Nataka urudi nyumbani uulizie kina mabibi wa mabibi wa mabibi, mimi sijui hata sasa nitawahitaji, na uulizie mpaka mamako. Mama, mlivyoishi na baba alikuwa anakusumbua ama hakukusumbua? Wanaume wajaanza kusumbua saizi, wanaume walianza kusumbua kitambo. Na hii kitu ya wanaume kusumbua niliulizianga babu, nikamuuliza babu, mbona wanaume wanasumbua? Nataka nikwambie kitu babu alichojibu. Babu alinijibu ya kwamba mwanaume asiyesumbua tu ni mwanaume mwenye hana nguvu za kiume, lakini mwanaume mwenye ako na nguvu za kiume na anacheza vizuri lazima atasumbua na muda wake utafika atatulia. Nataka unielewe vizuri, ulizia hata mama yake. Na wanawake wa kitambo walikuwa ni wavumilivu, hawakuwahi toroka mabwana zao kwa sababu eti wanaume wanawasumbua. Wanaume wajaanza kusumbua leo, wamesumbua mababu, wamesumbua mabibi, wamesumbua mashangazi, wamefungua maanti, wamefungua sijui manani, yaani wamesumbua watu wote. Sasa kama uko pale unafikiria eti leo ndio wanaume wameanza kusumbua, na ukitaka mwanaume asikusumbue, uolewe tu na mwanaume asiyekuwa na nguvu za kiume. Huyo mwanaume atakupenda na utapendwa mpaka na mama yake, kwa sababu mama yake aliyemlea anajua weakness za mtoto wake. Utapendwa mpaka chochote kile kitakuwa kinafanywa kwa familia, utakuwa unaambiwa dota, imekuwa hivi. Na mwanaume yoyote anayesumbua yuko sawa kwenye nguvu za kiume. Hilo ndio babu aliyonijibu. Ya tafakari ya babu, si mimi nimesema, ila niliulizia babu, babu kanijibu. Mwanaume asiyesumbua tu ni yule mwanaume mwenye hana nguvu za kiume. Na usiaiona paka amenyeshewa ukafikiri eti huyu, yani hapo sasa ukiona paka amenyeshewa alikuwa ananiuliza, alikuwa ananionyesha hivi, alikuwa ananifunza hivi. Usije ukaona mwanaume amekuwa mpole amejikunja ukafikiri yeye ni mzuri zaidi. Huyo ndio sumu zaidi ya kila kitu, ni vile hataki kufanya nini, kukuonyesha. Upo. Hawajaanza leo mpenzi, hawajaanza jana, hawajaanza kesho, utajua hujui.